Ehe, we babu, njoo. Njoo.
Ah, shikamoo.
Baba, bora nimekuona. Bora nimekuona, nashukuru sana. Ujambo?
Sijambo.
Kwema kabisa eh?
Wema hivyo hivyo ilijua.
Upo vizuri?
Ah, jua kali bwana.
Jua kali? Jua kali.
Jua linagonga. Yaani nimetoka ile alfajiri ile. Nikawa naona kama hali ya hewa baridi baridi.
Ndio.
Ah, kwenda huko sasa. Yaani kama kuna mtu kalifanya hivi. Kaliwasha. Yaani hapa nimekuja kubadilisha nguo.
Yaani huyo mtu alolifanya hivi kalifanya hivi nini?
Sijua
Uhuni huo. Huo uhuni.
hivi.
Hayo maneno ya kihuni huwezi kusema. Kwa hiyo kuna watu wanacheza na koki. Hapo unazungumza mbinguni au unasema wapi?
Ah, yani kwa mfano yani kama mtu kaliongezea hivi.
Kwa hiyo ndio kuna mtu kashika koki ya jua. Wahuni hao sasa.
Ah, sio uni bwana na wewe faza.
Kumbe nini? Kwa mbinguni kuna watu, kuna mtu kakaa kwenye koki ya mvua, kuna mtu kakaa kwenye koki ya jua, kuna mtu kakaa kwenye koki ya upepo.
Sasa hapo tutakufuru. Yaani wewe unavyomaanisha.
Wewe sasa unavyosema kuna mtu kafanya hivi, nani?
Basi jua ni kali mno.
Sema hivyo, najua kali lina sababu.
Mimi nimekuja kubadilisha nguo hapa tena nitoke.
Jua kali lina sababu.
Sababu gani?
Wanadamu wanasababisha jua liwe kali. Jua mpaka linakuwa kali lina sababu.
Ah, sasa na mvua zinavyoonyesha utasema nini?
Lina sababu. Yaani jua lina sababu, mvua zina sababu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kisiwe na sababu. Na hususan vijana nyinyi ndiyo mnaharibu. Vijana nyinyi ndiyo mnafanya maisha yanakuwa zigzaga.
Sasa sisi au hali ya hewa mzee wangu?
Sio hali ya hewa. Nyinyi mnafanya matendo ya kumchukiza Mungu. Uhuni umezidi. Vitendo vya kiajabu ajabu vimekuwa vingi. Siku hizi mtoto wa kiume anachungwa kuliko binti. Uoni kama jua litazidi kwa kali? Uoni mvua zitaendelea kunyesha? Na sio kunyesha tu, utakuja upepo utanyanyua mpaka nyumba. Ndio tunakuelekea, kwa sababu kama tunashindwa kutenda mema, tunashindwa kufanya ya kumpendeza Mungu, wewe unahisi sisi tutakuwa wapi? Imefikia stage sasa hivi mtu kwenda kwenye nyumba ya ibada anafanya fashion. Yaani kwamba mtu aendi msikitini mpaka apate kanzu nzuri, kanzu ya gharama, kanzu iliyotoka Dubai, kanzu iliyotoka Oman, kanzu yenye Unaona, ndio nyinyi ambao mnashindwa kwenda kanisani mpaka mpate kaunda suti kutoka kwa designer.
Sasa lazima uwe msafi, yani unajua lazima ujibrand, yani hata mwenyewe unapo.
Kwa nini unajibrandi kwa Mungu? Nani anakuambia Mungu anataka brand?
Sasa kweli mtu uende hivi hivi tu. Mimi hujua kama hivi nilivyo siwezi nikaenda kanisani.
Kwa hiyo unaona, alafu unataka eti jua lisiwe kali, unataka joto lisizidi, unataka mvua isinyeshe, unataka upepo usiwazuru watu. Umeona wapi? Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Kwanza hizo imani bwana. Sema mimi ngoja nibadilishe kwanza.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo unavyosema swala la imani, ina maana wanaoamini wamepotoka.
Hizo imani tu faza. Mimi nakwambia ngoja nibadilishe nguo kwa sababu jua.
Sawa, we njoo, we njoo, we njoo.
Eh? Wewe si upo?
Kwa sababu kama tunaongea vitu tunashindwa kuelewana, unakuja kuniambia mimi swala la imani hapa. Sasa tutakaa tuongee, kwa sababu issue za imani zinaenda kiimani imani. Unajua wewe unaishi na watu, kama unaishi na watu unajua kabisa kabisa hawa watu wanategemea watu.
Ndio.
Huwezi kuishi pasipokuwa na watu, na maisha mengine yaendelee, lazima uishi vizuri na watu.
Jua. Ndio.
Kwa nini upiki?
Ha? Spiki.
Kwa nini wewe siku hizi haupiki?
Sasa sawa, mimi naishi na watu. Lakini unajua kabisa mimi kwenye chumba changu naishi na nani? Si mwenyewe.
Ndio
Sasa nipike na mpikia nani?
wewe unaishi na watu, uishi na watu,
Watu ni wapangaji wenzangu pa.
unaishi na watu, uishi na watu.
Naishi nao.
Kwa nini upiki?
Mimi mwenzio nikishatokaga hivi nakula huko huko juu kwa juu, nikija hapa nimeshiba.
Kwa nini unakula huko huko ukiwa unajua kabisa nyumbani kwako unaishi na watu?
Ah, sasa faza, wewe unaona kabisa mimi muda kwa kuanza kusema najipikia hivi au nafanyaje na kuwa nachelewa.
Kuna siku ulirudi na vitu ukamwambia mtu akorofisha akagoma.
Hiyo sijawahi kujaribu.
Kwa nini usifanye hivyo? Ina maana wewe una imani, wewe mchoyo, wewe una roho mbaya. Yaani wewe kama ingekuwa unapata nafasi ya kugawa riziki, kuna watu wangekuwa wanakosa. Wewe una roho ya ubazazi. Kwa nini haupiki?
Sasa mimi nipike nampikia nani wakati kila mtu ana
Unaishi na kina nani wewe? Wewe unaishi na kina nani?
sasa kila mtu ana chumba chake, ana jiko lake.
Swala la sisi tuko kama family. We are family.
Ndio.
Linapotokea janga kama janga, tunatakiwa tusaidiane.
Sasa mimi sijawahi kusaidia mtu hapa hela msiba hapa. Sijawahi kumchangia mtu unanilia hapa.
Kwa hiyo wewe kumchangia mtu kwenda kuzikwa, kumchangia mtu kwenda kununua perfume kwa ajili ya kumpulizia marehemu, kwenda kununua sanda kwa ajili ya kumfungia marehemu, wewe unahisi ndio misaada tosha. Kwa na sisi tukae tusubirie siku tukuchangie wewe foengo za kuzikwa nazo.
Sasa hapo faza mimi unakuwa unanichanganya, yaani nakuwa sielewi.
Siwezi kukuchanganya na lazima usielewe kwa sababu huna imani. Je, wewe unakaa humu ndani siku zote haupiki, unategemea sisi wengine tutakula wapi? Tutaishi vipi?
Sasa mimi binafsi kujipikia kwa kweli siwezi.
Kwa nini usingekuwa unaleta chakula tukampa Natali akawa anatupikia tunakula? Natali si upo pale Msela? Kwa nini usingekuwa unaleta chakula akawa anapika Natali, mimi na wewe tunakula?
Mimi sijawaza, mimi sina kula juu kwa juu.
Hujawaza kwa sababu una roho mbaya. Ndio maana hujawaza wala hujafikiria kwa sababu una roho mbaya.
Sasa lomba yangu iko wapi?
Hiyo ndio roho mbaya, kwa sababu kwa nini upiki? Hiyo imenikwaza sana. Alafu nakuelekeza kitu unasema kabisa, oh, hizo imani potofu, mzee unazeeka unaanza kuwa na imani mbaya mbaya, unaanza kuwa muoga. Mimi nazungumza vitu vya maana unasema hivi.
Sasa kama unataka kula unaniambia tu bwana, mimi nina njaa, nijue kama nakusaidia buku, nakusaidia labda 2000, we ukale, au tunaenda wote tunaenda kula kwa mama ntilie.
Aha, aha. Okay, okay. Kumbe imeonekana sasa mimi mroho. Imeonekana kwamba mimi nina njaa njaa. Je, hapa kwa nani?
Hapa kwako.
Wewe kama nani?
Mimi si mpangaji.
Unahama.
Sasa mimi nihame kwa ajili ya kujipikia mimi mwenyewe.
Unahama. Hapa nyumbani kwangu unahama. Kwa nini upiki kama mpangaji?
Sasa kila mpangaji
Unahama.
Faza, hem nisikilize kwanza.
Wewe nimekaa na kuelekeza vitu vizuri. Nakwambia kabisa kwamba bwana, je, jua linazidi kuwa kali kwa sababu ya matendo mabaya, mvua zinanyesha kwa sababu ya matendo mabaya, upepo unazuru unaangusha nyumba, unawapiga watu maradi kwa sababu ya matendo mabaya. Tunapoelekea sisi tunakutana na vitu vibaya kwa sababu maisha yetu tumeweka kwenye malengo mabaya. Alafu nakwambia kwa nini upiki? Unakuja kusema eti wewe ulitakiwa useme kama una njaa niwe nakopa buku au buku mbili. Mimi
Sasa kwani kabla mimi sijaja hapa kwako mimi mpangaji.
hapa kwa nani? Wewe kama nani? Unahama.
Sasa hapo ndo unapokosea. Kwani kabla mimi sijaja hapa wewe ulikuwa unapikiwa na nani?
Aha, kwa tunaanza kufukua makaburi.
So kufukua makaburi.
Tunaanza kufukua makaburi. Je, kodi yako imebaki ya muda gani?
Sasa si mwezi tu.
Unahama.
Sasa ngoja sasa faza. Kwa hiyo sasa wewe unarudishia au inakuwaje? Kwa sababu mimi nakuwa sikuelewi hujui.
Mimi siwezi kukaa na mtu mwenye roho mbaya. Je, unahama.
Basi sawa, wewe ukitaka hivyo basi tuwe tunapiga donei. Wewe unatoa hata buku na mimi natoa kiasi cha hela, tunachanga tunampa wewe Natalia unaosema anataka kupika.
Kipindi hicho ambacho wewe unahama.
Sasa mimi nahama vipi?
Hapa kwa nani?
Hapa kwako.
Hapa kama kwangu, ina maana mimi nimekusaidia wewe vitu vingi. Je, wewe umepanga chumba kimoja, lakini iko chumba hapo hapo sasa umetafuta sehemu umeweka jaba lako, hapo hapo umetafuta sehemu umeweka ndoo ya matakataka, hapo hapo umepata sehemu unaweka enga yako ya viatu. Vyote hivyo mbona mimi sivisemi? Hivyo vyote itakiwa uvilipie, vyote itakiwa uvitolee ushuru.
Ndani kwangu.
Ndani kwako wewe umepanga chumba tu, vitu vyote umeviweka nje. Enga viatu umeweka nje. Madumu yako si umeweka pale mlangoni.
Ndio.
Doo lako la uchafu si umeweka uani. Unahama.
Haina mlaumu dalali.
Motherfucker. Motherfucker. Fucker.